Zinapokuwa zinatokea matamasha kama kunakuwa na ushindani wa kimaneno ambao unaenda viral sana, unajenga sometimes picha tofauti. Una ushauri gani kwa wale watu ambao wanaandaa matamasha, wanakuwa wageni katika kuandaa matamasha ili kwenda sambamba na wale ambao wako tangu zamani? Katika swala zima la promotion kunakuwa na maneno ambayo yamepita kiukweli, yamepita, yamevuka mpaka, I mean. Kunakuwa na maneno ambayo kiukweli si mazuri. Una ushauri gani kwa watu ambao wanakuwa wanaandaa matamasha for the first time?
Ni focus tu, wajue nini wanachokihitaji. Wakati wewe unaleta maneno, wenzako wanapiga promo ya show yao. Sio sawa. Yaani mimi ndio nasema Waafrika Mungu ametuweka kama tuna kalaana fulani hivi kawivi. Yaani wewe ukifanikiwa mimi roho inauma. Wakati wewe ukifanikiwa mimi inabidi nifurahi kwa sababu kesho nikifeli wewe unaweza ukanibeba. So mimi nadhani tutumie watu wakubwa kujifunza. Leo hii mimi Vanessa Mdee akiniona na niheshimu kwa sababu anajua Soggy ni mmoja kati ya watu labda wamemuinspire. Mimi nikimuona Vanessa anafanya vizuri mimi sinuni. Mimi nikimuona sijui Whozu, nikimuona Ned Music anafanya poa, sinuni, mimi nafurahia. Sasa ni tofauti na watu wengine, yani wenyewe wanakuwa unamweka adui. No, Mungu kila mtu Mungu kambariki kitu chake. So tujitahidi kufocus nini unachohitaji. Kama unahitaji beef, endelea na beef. Lakini kama unahitaji maisha, focus kwenye maisha. Tumia watu kueleza wanafanikiwa, kuwauliza wanafanikiwa vipi ili nao ufanikiwe. Yeah, ni hivyo. Tuache hizi beef beef. Mimi mwenyewe nimewahi, labda ni age pia. Mimi mwenyewe nimewahi kuwa katika watu ambao walikuwa wanachukia watu wengine. Lakini nadhani naenda na age. Age imefika, nawaza pia na wanangu. Kama
Kipindi hicho ulikuwa unamchukia nani kwenye game?
hakuna raia ambaye mpaka leo hii roho inaniuma akifanikiwa kama Afande Sele.
Afande Sele.
Yeah. Yaani maana alibebwa bebwa tu.
Kwa nini?
Afande Sele mwenyewe akiimba wimbo mmoja sauti inasepa.
Okay, na au ni kwa kipindi kile kwenye lile shindano la Mfalme wa Rhymes mwaka 2006 kitu kama eh?
Mfalme Rhymes, alafu huwa anajiona anajua sana. Yaani Sele haiwezi ikatokea kitu akakaa kimya. Yaani he talks too much. Yaani kila kitu anajua. Mimi raia wa design hiyo mimi sipendi. Inabidi kama wewe unajua mziki, tukizungumzia siasa basi kidogo kaa kimya wasikilize wenye siasa yao.
Lakini yeye anajua kila kitu.
Anajua kila kitu. Wewe binadamu gani wewe Mungu? Yaani leo hii mpaka leo hii Afande Sele bado anaamini kwamba yeye ndio msanii bora wa hip hop Tanzania. Lakini wako kibao. Wa appreciate basi kina Roma na Stamina, appreciate wanachokifanya wakina Nikki Mbishi, appreciate anachokifanya Wakazi. Lakini Afande Sele ni bingwa, yani hawezi appreciate watu wengine. So mimi mtu kama huyo lazima tujifunze kwamba kuna wakati ulikuwa ni Afande Sele, kuna wakati ulikuwa ni Wasogi. Hata kama bado Mungu hajatuchukua, lakini inabidi tuheshimu watu wengine ambao wapo kwa muda huo na wanafanya poa. Sio kuona kila siku mimi mfalme, mimi naweza sana. Mimi na albamu 5. Afande Sele kufikia uwezo wa albamu zangu, hana albamu hizo sokoni. Lakini kuna wasanii na kutajia Rostam hawana album. Lakini leo hii mimi nawaheshimu kinoma na nawaogopa kwamba wanaweza wakaimba chochote, ni wakali. Lakini Sele bado hizo yeye hana, yani mbinafsi mbinafsi sana. Mimi sipendi.